Na naheshimu sana hii hali ya sehemu hii. Isingekuwa hospitali ningekuonyesha kitu kibaya sana. I'll find you. I'll find you. Nitakuonyesha.
Vipi? Imekuwa afadhali nimekuta, maana naona ulikuwa unaondoka. Nimekuja hapa kumuona bwana huyu mkurugenzi.
I say, ziko habari za kusikitisha.
Nini tena?
Ofisi ya mkurugenzi imevunjwa.
Imevunjwa?
Usiku wa kuamkia leo.
Yaani usiku wa kuamkia umevunja ofisi ya mkurugenzi.
Alafu sasa wezi walichoiba wameiba seva ya kamera ya usalama kwa ajili ya hoteli.
Yaani ina maana seva ya kamera zote za humu ndani imeibiwa?
Imeibiwa.
I say.
Sasa lingine ambalo linasikitisha zaidi, inasemekana kwamba meneja hoteli pia ameuawa leo asubuhi.
Meneja wa hoteli?
Na hivyo tunavyozungumza, hii hoteli imefungwa mpaka kila kitu kitapokaa sawa.
Kwa nini imetokea ghafla sana hivi? Yaani ofisi imevunjwa, alafu huyu meneja ameuawa.
Ndio vitu ambavyo vinatatanisha na ndio vinavyoumiza kichwa. Kwa nini yametokea kwa wakati mmoja wote? Tunajua mara nyingi wezi wakija wanaweza wakaiba pesa nini, lakini wameiba seva ya kamera za usalama hoteli. Grace, ni mambo ya kusikitisha.
I say. Ndio daktari.
Ripoti ya mgonjwa wako inaonyesha kuwa figo zake zote mbili ziko kwenye hatua ya mwisho kabisa. Usilie Bwana Kenzo, wewe ni mwanaume, lazima ujikaze. Sisi kama madaktari haina maana kwamba tumeshindwa. Bado tuna option mbili za kuweza kufanya ili kuweza kuokoa maisha yake.
Okay.
Na option namba moja ni kwamba tunaweza kuitafuta figo ambayo iko salama zaidi tukaweza kumpandikiza, na hatimaye maisha yake yakarudi kuwa kama kawaida. Lakini pia option namba mbili, tunaweza kumfanyia dialysis.
Ah, okay, hiyo. I'm sorry. Hiyo dialysis.
Yeah, dialysis.
Okay, dialysis. Hiyo ndio nini dokta?
Yeah, dialysis kitaalam ni njia mbadala ya kuweza kupunguza sumu. I mean ile sumu ambayo inayopelekea figo zake zikashindwa kufanya kazi yake vizuri, tunaweza kuipunguza kasi yake. Sasa hicho kitendo cha kuweza kuipunguza ile sumu kwenye hizo figo ndio inaitwa dialysis, ambayo pia inaweza kumsaidia pia mgonjwa.
Ah, okay. Ambayo kwa hiyo akifanywa hiyo anapona kabisa. Sio?
Hapana, sio kwamba anapona kabisa, lakini kwa kipindi chake chote cha maisha kilichobaki atalazimika kufanyiwa hiyo dialysis ili aweze kuishi. Lakini huwa hatuishauri sana, huwa tunashauri ni bora tutumie hii njia ya kuweza kumpandikiza figo iliyoko salama. Nafikiri inaweza kuwa ni bora zaidi kuliko kutumia hiyo dialysis. Yeah.
Okay, basi tutatumia hiyo njia ya kupandikiza figo. Anyway, gharama zake zikoje?
Hili ni swala la nyie kama ndugu kuweza kukaa kushauriana na hatimaye mtu akajitolea. Yeyote atakayejitolea, sisi tutakachokifanya ni kuthibitisha tuje figo yake iko salama kuweza kumpandikiza mgonjwa ama vipi. Kwa hiyo ina maana jukumu ni kwenu, mimi siwezi kukuambia gharama ni kiasi gani. Ni nyie tu kuamua, wana ndugu, ni nani ajitolee figo yake ili tuweze kumpandikiza mgonjwa. And at last tutaokoa maisha yake. Yeah.
Anyway, asante. Naomba nijadiliane naye kidogo, alafu tutakachokubaliana nitarudi kwako.
Yeah, it's okay Bwana Kenzo, lakini usio na wasiwasi, kila kitu nadhani kitakuwa kiko sawa. Haina shida. Once mtakapofanya maamuzi then utakuja kuniambia ili tujue tunaanzaje.
Mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni jana. Tulikuwa naye hapa, tumekaa wote wawili. Lakini baada ya hapo sijamuona tena.
Karibu boss.
Habari ya sasa hivi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ndio. Ah, bana vipi? Nice hajafika hapa.
Hapana, leo sijamuona.
Unaweza tukaongea kidogo?
Sawa sawa. Ndio boss.
Ah. Hivi unasema hajaonekana kabisa hapa?
Hapana, sijamuona. Vipi simu yako umempigia? Boss. Vipi? Hajapokea?
Yeah. Ameni block. Sasa sijui ana shida gani.
Labda umejaribu kubadilisha simu nyingine?
Ni issue gani? Mbona jamaa kama yuko very serious chance?
Wanawake watu ajabu sana.
Kwa nini mzee?
Wewe acha tu.
Muda mfupi simu yake iliingia message. Akaanza kuchati. Lakini simu yake hapo hapo ikaita. Ilivyoita simu yake mimi sikuelewa ni kitu gani anachoongea, kwa sababu alikwenda kuongelea mbali. Lakini kadiri alivyozidi kuongea, kadiri alivyozidi kuongea alikuwa anaonekana kabisa ni mtu mwenye hasira.
Na wewe hujapata nafasi ya kuongea naye?
Sijazungumza naye chochote.
Da. Labda sasa sijui ilikuwa ni muda gani wakati ya mambo yote yanatokea.
Ilikuwa kama saa 5 hivi.
Saa 5. Okay. Na labda sasa kabla ya hapo alionekanaje yani ukikompea mwanzo kabla hajaongea na simu na baadaye baada ya kuongea na simu, yani alionekanaje?
Tulikuwa vizuri kwa sababu alikuwa yuko fresh kabisa. Tumekaa hapo tumepiga story, yani tumepiga story, tunashabikia masuala ya mpira vizuri kabisa. Lakini muda si mrefu akawa amebadilika.
Da. Alafu sasa ikawaje baada ya kumuona amebadilika hivi?
Sasa mimi sikuelewa kwa sababu alituma message afu mwisho wa siku akaita taxi akaondoka nayo.
Labda nikuulize swali hapo hapo. Wakati amepanda kwenye taxi, je, siku za nyuma alikuwa na mazoea kwamba mara kwa mara kuchukua taxi labda? Kabla ya siku hiyo kuna siku yoyote ambayo ulimuona akichukua taxi?
Hapana. Kwa sababu kula yake tu yenyewe ni kwa shida. Tunaazimana hapa 1000 1, 2000 2. Hiyo ya taxi atakuwa nayo kweli?
Ngumu. Ngumu sana. Yaani basi mimi nikuache tu.
Asante sana sasa.
Sawa.
Asante kwa taarifa mwenyekiti.
Sawa. Kama kuna jambo lolote keep in touch. Sawa.
Sawa, asante sana.
Haya, pole sana.
Asante sana.
Najua inauma sana kumpoteza rafiki. Pole sana. Okay basi, see you.
Asante sana.
Niambie wewe kwanza. Unafikiriaje?
Mimi nafikiria tutangaze dau tu. Kuna watu ambao huwaga wanakuwa wanauza figo. Tutapata watu. Unajua baby, siku hizi kuna watu wana shida na hela. So I believe ndani ya muda mfupi tu tutakuwa tumepata mtu ambaye anaweza kutuuzia figo.
Wewe unawafahamu hao wanaouza?
Hmm?
Wewe unawafahamu hao wanaouza?
Hapana. Lakini tutapata. Mi I believe tutapata. Na lazima tupate baby. Sawa.
Sawa, tangaza.
Baby, mbona kama unakata tamaa? Usikate tamaa baby, sawa? At the meantime hapa wakati unafanyiwa dialysis, mi nitakuwa nafanya hizi process. Tutapata tu mtu ambaye anaweza kutusaidia figo.
Dialysis ni gharama sana. Alafu shughuli zangu nyingi sana zitakuwa zimesimama. Jitahidi please.
I will babe, and I promise you, nitakapotoa tu mguu wangu hapa, nitaanza kutangaza na kutoa taarifa. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa.
Habari yako bwana?
Safi vipi?
Mambo? Pole kwa kukuweka kidogo.
Hamna shida.
Okay, basi tuongee basi mama.
Grayson, kama una kitu cha kuongea, tuongee hapa hapa tu, hamna tatizo.
So it's a private, Daniel. Hivyo tukaongea kwenye simu.
Mimi sidhani kama kuna private baina yangu mimi na mke wangu. If you have something to say.
Anyway. Dada.
But listen, Grayson. Kama unataka kuongelea habari za Rebecca, sitaki kuzisikia, please.
Kwa nini?
Nimeshaachana naye.
Okay. Anyway, sawa. Nia yangu pia kuja hapa sikutaka niongee na wewe kama mume wake Rebecca. Nitaka nijue tu mara ya mwisho kuachana na mlinzi wenu ulikuwa siku gani?
Umeona naye tangu jana mida ya saa 4 hivi, saa 5.
Ehe, ilikuwaje?
Pumbavu ile, sitaki hata kumsikia. Katoka ofisini bila ruksa, mimi nakuja kuambia usiku. Usiku.
Yaani ulipataje hizo taarifa?
Mimi nimepigiwa simu.
Oh, okay. Sasa bwana Daniel, labda sijui katika tangu umeanza kufanya kazi na mlinzi, ishawahi kutokea hata siku moja kwamba hajaja kazini bila kutoa taarifa?
Hapana. Ila sijui safari naona labda mapenzi ya Rebecca yamemchanganya mpaka wameuana wenyewe kwa wenyewe. Mungu kawalani.
Okay. Sasa wacha mimi niende. Kama kuna jambo lolote la kuhitaji kukuona nitakutafuta ama nitakupigia simu. Sawa bwana Daniel?
Grayson, naomba upige simu kwa sababu tunavyoonana mimi na wewe unanichanganya, you just disturb. Napokuwa na mke wangu sitaki disturbance. Sitaki kabisa, Grayson. Na tumeshaongea vya kutosha by the way. What are you waiting?
No, sawa sawa. Okay dada, bye bye.
Okay, you can go. Rebecca, Rebecca, what's this?
Baby, kwa nini unataka kujichanganya kwa sababu ya vitu ambavyo havina msingi wote? Nikikuuliza kinachokufanya upaniki uchanganyikiwe ni nini?
Laiti ningewakamata, ningewaua wote wawili. Yaani mtu unampa ajira, namtengenezea maisha, and then anakuja kutembea na mke wangu. Like seriously?
Hizi kinywaji tulipe bili hapa tuondoke, sawa? Mimi sitaki mambo yaliyopita yaanze kukupasua kichwa, okay baby?
Umeniita mume again?
Why not? You are my man, you are my husband.
Come on.
Why not?
You can be serious, nice.
Kwa hiyo so.